Afande Machupa,
Naam.
kama kazi kubwa umeshaifanya
Sawa.
na tena kwa umakini sana na weledi wa hali ya juu. Hongera sana afande.
Asante. Wow. Mimi nafikiri na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kupokea maelekezo.
Okay. Sasa kwanza kabisa chukua ile ramani kwa ajili ya maelezo zaidi.
No.
Nisaidie.
Sawa. Naomba maelekezo bosi.
Usio na wasiwasi. Afande, usio na wasiwasi.
Sawa.
So unaona hivi vijiji hivi? Unatakiwa uende wilaya ya Kisarawe katika mji wa Kazimzumbwi.
Sawa.
Katika huu mji kuna jamaa anaitwa Noah. Ni mtu hatari sana. Na tena ana kundi kubwa ambalo tunatakiwa twende tukalichunguze na kisha kulisambaratisha kabisa. Afande, umeelewa?
Sawa, mimi nimekuelewa lakini nilikuwa najaribu tu kuuliza. Naona unazunguka sana. Kwa nini ni stoke tu hapa Kibamba nikakatisha tu hapa moja kwa moja kupitia hii njia katikati mpaka Kola?
Hizi ni shughuli za kiintelijensia. Kweli unaweza kupitia Mlandizi, ni pafupi, lakini huyu mtu kote huku hana ndio ana genge lake kubwa. Kwa hiyo wakikustukia umepitia hii njia, wakikuona mission yote inakufa. Na ndio maana tukachagua kupitia hizi njia. Sawa afande?
Sawa mkuu.
Umeelewa afande?
Nimekuelewa.
Umeelewa?
Nimekuelewa. Asante mkuu.
Sawa eh?
Sawa.
Kama utapata tatizo lolote, naomba toa taarifa mapema sana ili tukupatie msaada.
Naam. Asante.
Sawa afande?
Asante.
Ah, kazi njema. Nakuaminia sana kijana.
Hamna shida mkuu wangu. Kila la heri.
Kama kutakuwa na tatizo lolote, naomba utoe taarifa mapema kwa msaada zaidi.
Ndio.
Sawa afande?
Asante. Kila la heri.
Okay.
Asante, nimepokea.
Safari njema.
Haya, asante.
Oya. Leo sichekeshi mzee. Yaani ubwaya ubwela. Namba ngapi hapa? Dumu. Relax. Enjoy. Twende kazi. Kumbe babake. Vipi mkuu? Nimeshinda.
Achana na hizi pesa.
Wasi nimeshinda mwanangu.
Umeshinda wapi? Achana na hizi pesa.
Kama kuliwa ushaliwa shida nini?
Return my money.
Nasemaje?
Return my money down one. Wewe wasilii pesa zangu bure mzee.
Bingwa si mimi, shida nini?
Oa. Mbona mtaushia mavi wanangu, mchezo gani sasa huo?
Oya mboi. Unachukuliaje? Unachukulia baridi au sio? Unachukuliaje?
Oa sikia, alokula kala, aloliwa kaliwa. Acheni ushamba bwana.
Unaniweza mboi au sio?
Wewe vipi? Mbona sikuelewi? Kwani nani mwenzangu?
Ah, wewe usiwe na shida, utanijua sawa? Taratibu utanielewa. Hmm? Kwanza hapo sinaongea na Machupa hapo. Wewe si ni Machupa?
Sawa, mimi Machupa. Wewe kwani nani?
Taratibu mimi utanijua tu. Ona? Na kwanza sasa hapa sio sehemu salama sana, ila ngoja nikuulize maswali kadhaa hapa. Unijibu ili tuende sawa, sawa baba?
Sawa.
Ehe. Wewe si umenikubali ndo Machupa wewe?
Ndio mimi.
Hapo najua unajiuliza mimi najuaje jina lako? Nimejuaje si na nini? Ila mimi nakujua wewe vielewele kabla hata hujafunga safari kutoka kwenu kuja hapa mimi nakujua.
Sawa. Nakusikiliza. Hebu nielekeze.
Ah, sawa. Ni vyema. Mbona sasa kunielewa vizuri lakini? Hapa bwana dunia imeharibika hii. Na usinione hivi naangalia angalia kuna kama sungula ambaye na mashaka. Na mashaka hapo unaponiona. Umeona? Sasa hapa mimi ndo nitakie kupokea hapa. Sawa?
Sawa.
Sasa kupokea huko ndo nitakuelekeza bwana, utafanya hichi, utafanya hichi, mimi ndo nitakie kuelekeza. Unielewa? Ehe. Sasa hapa tutaondoka wote ila sitatangulizana na wewe. Sawa?
Sawa. Kwa hiyo naanzia wapi?
Ehe. Hapo vizuri, hapo sasa nakuelewa vizuri. Umeona? Hapa sasa wewe kitu cha kufanya cha kwanza kabisa hutaki kulitenda ni kwenda kulala kwenye nyumba za wageni. Nyonye mwaita guest hizo. Sawa? Ukijaribu kulala kwenye guest kitachokukuta Machupa mimi haka sitahusika na hilo jambo. Umeona? Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona hapa, nakueleza mbele ya Mwenyezi Mungu aona, nakueleza vitu hatari hutaki ufanye. Sawa na Machupa? Unanielewa? Yaani usinione hivi kama sungura ambaye itakurupushwa. Yaani nahofia na naogopa.